Ya makala ya Vox Nation na Shisia Wasilwa, ambapo anazungumzia suala lile la Edwin Sifuna, seneta wa jiji kuu la Nairobi, ni dawa ya Ruto ama is this his Obama moment? Wasilwa, buyu ndio hilo, lirambe vizuri.
If there is anyone out there who still doubts that America is a place where all things are possible, who still wonders if the dream of our founders is alive in our time, who still questions the power of our democracy, tonight is your answer.
Kenya wenzangu, tuko katika wakati mgumu sana kama taifa. We are actually in the fight of our generation for the democracy that we hold dear.
Vipi kama rais ajaye wa Kenya si yule unayemfikiria? Kutana na Edwin Sifuna, seneta wa Nairobi, wakili maarufu na katibu mkuu wa chama cha ODM, mkosoaji makini wa serikali ya Rais William Ruto, mjasiri ndani ya bunge la Seneti, jasiri kwenye runinga ya kitaifa. Je, itakuwaje ikiwa ODM itampatia Sifuna tikiti ya kugombea urais dhidi ya Ruto? Fikiria hivi: ODM, chama chenye ushawishi kote nchini, kikimuunga mkono kiongozi mchanga mwenye ufasaha na mikakati madhubuti.
My position has always been, and this is a position that we've shared with many in the party, that ODM stands a very good chance to win the elections in 27, and that we have good people in this party who can be able to run the country, and that ODM has always been a force for good, and that we believe that we will do a better job than the current regime.
Sifuna si mwanasiasa wa kawaida, ni mzungumzaji mwenye mvuto, mwenye ucheshi wa kipekee na anaelewa kwa kina sheria na utawala. Katika uchaguzi huru na wa haki, akiwa na nguvu ya chama cha ODM nyuma yake, je, anaweza kumshinda Ruto?
William Ruto has succeeded in bullying these guys in the opposition, Kina Kalonzo, into, oh, he says, these people just say one term, they don't have any agenda. I want William Ruto to know that his removal from office is a national priority agenda. It is the only agenda because his government is totally opposed to everything that this constitution stands for. And I want these people to be bold. Don't be bullied. You don't have to, he wants to push you into a corner where you are discussing markets. Tell Albert Ojwang about markets and roads. In my ranking, removing Ruto is top. It's even higher than getting a second terminal at JKIA or dualing Malaba to Mombasa.
Kenya kwa muda mrefu imejulikana kwa siasa za kikabila. Uchaguzi mara nyingi hugawanyika kwa misingi ya kikabila, lakini kuna kitu kinabadilika: kizazi cha Gen Z. Kundi linalozidi kukua la wapiga kura linaeleza, sisi hatuna kabila. Kizazi kilichochoshwa na siasa za zamani kinalenga masuala muhimu, ajira na uadilifu. Na la kushangaza, mtindo wa Sifuna, midahalo ya kina, mvuto kwa vijana na umahiri wa kidijitali unagusa hisia zao. Baadhi ya watu wanalinganisha kupanda kwake kisiasa na Barack Obama. Wote wawili walikuwa wachanga, wepesi wa kusema na walidharauliwa hadi walipoibuka.
Tonight, for the seventh long year, the American people heard a State of the Union that didn't reflect the America we see and didn't address the challenges we face. Tonight's State of the Union was full of the same empty rhetoric the American people have come to expect from this president.
Obama alipuuzwa kama seneta wa muhula wa kwanza asiye na nafasi hadi alipotikisa taifa la Marekani. Je, Sifuna anaweza kufanya hivyo kwa Kenya? Kuanzia mijadala ya kutisha bungeni hadi mahojiano ya kusisimua, Edwin Sifuna amethibitisha kuwa si mwanasiasa wa kawaida. Yeye ni harakati inayosubiri kulipuka. Jambo moja ni wazi, Edwin Sifuna anawakilisha wimbi jipya la uongozi nchini Kenya, jasiri, kijana asiyeogopa kukabiliana na hali iliyozoeleka.
And I can tell you, for as long as your policies and the actions of your government continue to make life more difficult for Kenyans, for as long as you don't demonstrate respect for the people, for as long as your court jesters, the ones you are talking about, are speaking to Kenyans in the way that they are speaking to them, Then nobody's going to respect you. Respect is earned. It's not something you force. You cannot force people to respect you.
Ikiwa upepo
Asante sana kaka Shisia Wasilwa, hakika unafanya kazi nzuri na kujitolea kwako na kufanya kazi kama hii siwezi kuchukulia ni kazi ya kawaida tu jamani. Unafanya kazi nzuri sana na tuko hapa bega kwa bega kusaidiana kusonga mbele, kuona kwamba tunakuwa na society ambayo inahitajika tuwepo ndani ya sisi, ndio tuko kizazi hiki kuweza kuonyesha mwangaza unakaa namna gani, na kama wanahabari tutajitolea kwa vyovyote vile kuona kwamba tunafanya kazi kwa uadilifu ya na kutoa ya taswira tunayoiona, kwa sababu sisi ndio kioo cha jamii ya na kioo lazima kiweze kutoa mtu jinsi alivyo ya. Hatutatetereka katika hatua hiyo, na tutafanya kazi kwa maadili na kanuni zinazohitajika kuambatana na taaluma hii ya the fourth estate, na tutafanya kazi hiyo kwa bidii. Kwa hivyo mimi asubuhi ya namna hii singependa kuzungumzia sana kwa sababu the fourth estate ni hatua yetu sisi kama wanahabari kama wanahabari kusimama na kusema hapa kuna kaa hivi, hapa kakiwa na marekebisho namna hii. Tukifata sheria na kanuni za media laws, tutafanya kazi kwa bidii ya na kuweza kutoa challenges ambazo zinapitiwa katika maeneo tofauti, hapo ni kwenye siasa, kwenye jamii, tutatoa pasipo kutetereka, tutazungumza kwa ndio maana tunaitwa for the state, ya the for the state, ya we are here to shape the legacy of this nation and any other nation kwa njia moja ama nyingine, kuona kwamba mambo yanakuwa ni mazuri sana. Kwa sababu gani? Najua kuna legislature, kuna executive, kuna judiciary. Hii ya nne ni for the state, ya tuko pia sisi ndani hapo ya kama muhimili ya unasema kwamba serikali na mihimili mitatu. Yes, serikali na mihimili mitatu, legislature ndio, executive ndio, na judiciary. Hii ya nne ni for the state, the for the state. Yeah, it's very, very vital in functioning in a democracy and holding power accountable and informing the public. We as Radio Fortune Africa, that's what I'm saying, truth and entertainment. We are here, ukweli. Tunaangalia mambo na kukuletea jinsi yalivyo. Ya, sasa ukiona kwamba sema tunaguzia democracy, tunaguzia holding power accountable, tunafanya informing the public, we are impacting, empowering and inspiring. We are doing exactly what we are called to do. So it's a the people who are in executing democracy to be accountable. We are here to inform you. We are here to give you to give the public the right information. And as a media company, we'll be giving out the right thing. Hatutapotosha umma. Tutafanya kazi kuambatana na vile tunajua. Yeah. Kama kuna challenges tunaweka challenges hapo. Kama kuna mambo haendi, kama misinformation zinatokezea tunalainisha mambo. Yeah, that's our work. Yeah, na ni vizuri sana. That this morning nashukuru sana Wasilwa. Makala umeyafikisha na walengwa wakae wakijua kwamba wawe watu ambao wanafanya vita inavyohitajika, na unapofanya inavyohitajika hakuna kitu ambacho kitakuzuia kusimama na kusema hapa naona kumekaa vizuri, hapa kujekaa vizuri. Wakati ambapo kumekaa vizuri tunasifia. Wakati ambapo kumeenda kombo lazima tuseme kwamba hapa hivi pa marekebisho ya kuwepo. Na hiyo ndio Vox Nation ya siku ya leo. Naitwa Cantona Joseph. Asante sana Shisia Wasilwa, mwandalizi mkuu wa Vox Nation.